Hapana, mimi sina furaha na sijaumia sana. Kwa sababu gani? Haya yaliyotokea leo mimi nahisi niliyategemea kwenye nafsi yangu, kwa sababu kwanza maandalizi yatokea mwanzo ambayo kwa tunafanya kuhusu hii dabi inakuja haiji, inakuja haiji, yaani nilijua kuna kitu kinatafutwa. Yanga ameshachukua ubingwa mara nne, mara tatu mfululizo. Hii alikuwa anaitafuta ya nne ili aweke historia. Sasa kilikuwa kinatafutwa kitu cha lazima, kuforce kitu cha lazima na Yanga waweze kuvunja rekodi ya Simba mara nne mfululizo. Sababu haiwezekani viongozi waweze kutuma barua kwamba ndani ya tarehe 15 hatutoshiriki mchezo wowote katika tarehe hii au nyingine yoyote itakayowekwa, sisi hatutoshiriki. Alafu bado timu inakuja uwanjani. Jambo la pili brother, kwamba watu wameweza kuitwa kwenda kuongea kuhusu kutoka mechi ya tarehe 15. Hatujapewa jibu. Kwa nini imeahirishwa mechi ya tarehe 15 kuja hii tarehe 25? Pili, ajenda ya Yanga Ali Kamwe kabla kikao cha mwisho cha Mheshimiwa Rais alituambia kwamba lazima watu wajiuzulu, tarehe sogezwe mbele ili mechi iweze kufanya nini? Iweze Yanga kucheza ndio watakubali. Hivyo vitu ndio vimekwenda kuamuliwa. Viongozi wetu kwa nini wanatumia huu udhaifu? Kwa nini wasiulize ajenda za Yanga ndio zimekwenda kufanyiwa kazi? Sisi ajenda zetu kama Simba ni nini katika mechi kama hii hapa? Si ndio?
Kwa hiyo unataka kuniambia lawama zako leo unazipeleka kwa nani sasa?
Lawama mimi napeleka kwa walioamua mechi na uongozi wangu.
Aliamua nani?
Watu walioamua hii mechi.
Watu waachie mpira na siasa
Walioamua hii mechi cheze tarehe 25.
Swali langu ni moja tu. Swali langu ni moja.
Sawa, sawa.
Simba leo angeshinda, lawama zingetolewa?
Hapana, licha ya Simba kushinda brother. Hichi kilichokuwa kinatafutwa hakuna kushinda. Nani angetokea shujaa mmoja tu akasema leo Simba isiende, huyo mimi ningempa kombe la NBC kwamba Simba isicheze hapa leo.
Kwa nini?
Huyo mimi ningempa shujaa. Angetunusuru kwa hii aibu iliyotukuta leo, kwa sababu ni kitu kilikuwa kinatafutwa kwa jasho na damu.
Kwa
Tupate maumivu na tufungwe na Yanga mbele ya kombe uwanjani.
unataka kuniambia leo wewe umepata aibu.
Mimi nimepata aibu, lakini aibu hii kwa sababu ninajua toka scenario zinaanza huko ndani. Kwa hiyo kuna maumivu ambayo nilishapata toka huko nyuma. Hichi nilichokiona hapa hakitaniumiza sana, kwa sababu laiti ningeshtuka Yanga kanifunga mimi ningeumia sana. Lakini nilichokiona mechi inapigwa inakwenda, Yanga anazungumza hichi, wanasema hichi, tarehe kipanga Yanga zinafosiwa. Tarehe zikipangwa na bodi ya ligi, Simba anasema anacheza, mechi inakufa. Nikajua kuna kitu kinatafutwa. Kwa hiyo moyo wangu ulikufa ganzi.
Kwa hiyo unataka kuniambia Yanga alianza kupangiwa kushinda tokea tarehe 8, 15 mpaka 25.
Alishafanywa maandalizi na alikuwa anasema lazima tuchukue na sisi mara nne. Mtu akishakwambia lazima tuchukue sisi mara nne, kuna kitu anakitegemea kipo.
Shukrani sana, pole sana.
Na